Sebastian, eh? Nani amekwambia uniite? Sebastian, huoni hata haya? Yaani wewe ndo kusema kwamba mimi nije? No wonder hawakutaja jina la mgonjwa. Yaani walijua kabisa mimi nisingeweza kufika hapa. Sebastian, unatafuta nini katika maisha yangu? Unanitafutia nini wewe? Eh? Ni nini ambacho unataka kukifanya katika maisha yangu? Ukomi tu. Tayari mahakama ilishatutenganisha na kila kitu tayari tulishamaliza. Aliyekuambia uniite ni nani? Kama unaumwa, huna ndugu zako na si umeoa? Mimi ulikuwa unaniitia nini? Sebastian, don't you ever do that to me again. Hata siku moja. Sijapenda hata kidogo. Tena ukome.
Tami, hebu niangalie. Usitoe maneno hayo kabla hujanitizama. Maji yamenifika shingoni. Naelewa kwamba una maisha yako. Naelewa kwamba wewe sasa hivi umesha move on. Lakini ni mtu pekee ambaye unaweza kunisaidia. Unawajua ndugu zangu vizuri. Unawajua kabisa. Hawawezi kunisaidia kama utakavyonisaidia wewe. Ndio maana nimemwomba daktari aweze kukupigia. Najua nimefanya makosa. Naomba unisamehe Tami. Naomba unisamehe sana. Kwa kweli hapa nilipo sina mahali pengine pa kukimbilia. Nilikukosea, nisamehe, nibaki na amani. Naona kama laana inanitesa, inaniumiza.
Tami mdogo wangu, najua kwamba utakuwa okay tu. Naomba nikuache uweze kuzungumza na mgonjwa wako. Then after utanikuta kwenye gari ukimaliza. Na msikilize, usikasirike. Yawezekana labda ana point. Eh? Ni vizuri kusamehe mdogo wangu. Sio vizuri kutembea na visasi. Ni vizuri kumwachilia ndani ya moyo wako ili wewe uweze kuendelea na maisha mengine. Sizungumzi hivi tu kwamba sikufahamu. Tami, nafahamu kila kitu kuhusiana na wewe. Nafahamu namna huyu mwanaume alivyokufanya. Lakini pia nasisitiza, amani ndani ya moyo wako ni nzuri. Na mimi kama dada yako sina budi kuwaacha mkaweza kuyamaliza hayo, na kisha tutazungumza kwenye gari. Na kusubiri. Sebastian, baada ya yale madharau yote ambayo ulinifanyia, baada ya kuninyanyasa na kuniita majina ya ajabu, kuniita mgumba, bado una nguvu za kuweza kunipigia simu. Unajua ni kwa kiasi gani ambavyo nilikuwa sitaki kukuona? Unajua ni kwa kiasi gani ambavyo nilikuwa sitaki kuiona sura yako? Kwa sababu ulinifedhehesha. Uliniona nijione kama mwanamke ambaye ni kopo ambalo limenyang'anywa kila kitu. Sebastian, hayakuwa makosa yangu mimi kutobeba mimba kwa wakati ule hata kidogo. Ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Nilijaribu kuhangaika huku na kule kwa madaktari tofauti tofauti, lakini nilikuwa sina tatizo. Sasa hivi nimeendelea na maisha yangu. Wewe kama kivirus unataka kurejea katika maisha yangu, unanirudisha nyuma.
Tami, kama mwanaume nilikosea na nimeyajua makosa yangu. Nisamehe. Naomba unisamehe katika moyo wako. Nikuache uwe na amani. Lakini ninachohitaji kwako ni kitu kimoja tu. Mwanamke ambaye nimemuoa ni kama jehanamu. Mpaka sasa hivi hata hajui ni wapi nilipo. Anachojua ni kwenda kutafuta wanaume watakaompa pesa, kwa sababu kwa sasa hivi mimi nimeshindwa kumpatia pesa. Tami, naomba unisaidie uweze kulipa bili za hapa hospitali. Nisaidie tu kwa hilo, niweze kutoka na kutibiwa hapa hospitali, na kuomba niwe na nguvu zangu.
Naomba.
Baba, sipendezwi na hichi unachokifanya. Unaenda unakunywa pombe na kisha kumtukana mama. Ulikuwepo wapi wakati tulikuwa tunakuhitaji? Mama huyu unayemtukana na kusema amemuua Erika, wewe mwenyewe Erika alikushinda? Mama si alikuita akakwambia uje umchukue dada? Ulikuja ukakaa naye siku ngapi? Si ulimfukuza? Kwa hiyo mama ndo aliyemtuma akanywe gongo, akale madawa ya kulevya na vitu vyote ambavyo alitumia. Baba, unatukosea sana sisi kama familia. Baba, ulikaa mbali na sisi, hukuwahi kutuhudumia kwa chochote. Eh? Baba, ulijitenga na sisi. Shida zilikuwepo ni za kwetu na mama yetu. Furaha pia tuache tusherekee na mama yetu. Na kipindi hichi cha msiba, tafadhali mwache mama awe na amani. Ameshapitia mambo mengi sana. Unafikiri ni rahisi kwake kuweza kumpoteza mwanaye? Unafikiri ni rahisi? Baba, tafadhali.
Mama yako ndiye aliyekutuma uje unigombeze. Unakuja kumgombeza baba yako. Yaani mama yako amekaa huko ndani akaona hawezi kuja kunifuata mimi mwenyewe, akakutuma uje unigombeze. Ulitaka mimi nije nimchukue dada yako baada ya kushindikana kabisa, akawa anatumia hizo miadarati. Ulitaka nimpeleke wapi huyo dada yako? Sikiliza nikwambie, Emily, huu ni ugonjwa ambao mama yako mwenyewe alijidai ni baba, anaweza kuwa baba na mama kwa wakati mmoja. Alishindwa kuweza kumlea Erika vizuri, alishindwa kuweza kumwonyesha njia, na unataka niseme ni nani alimuua? Kama mama yako angeweza kumwonyesha njia vizuri, akamwonyesha namna gani ya kuweza kuenda vizuri, sidhani kama huyu Erika angeweza kutumia hayo miadarati. Hivi unafikiri mimi baba yako ni mjinga? Wilson, inaweza nikawa ni mpole sana, siwezi kuzungumza, lakini siwezi kuwa mjinga hata mara moja. Na wewe ni mtoto tu.
Tumekupa heshima kama baba, wala hukupaswa kuwa hapa. Nadhani unanielewa nikisema hivyo. Na mimi sitojali hata dakika moja nikikufukuza huko nje. Nikwambie, sisi sio watoto wadogo. Huwezi kuja hapa na kumtukana mama tu hivyo alafu tukakaa tukaangalia. Kama unataka kukaa katika hii nyumba kwa amani, tukamzika Erika na kuyamaliza haya, baba tafadhali kaa na mama mbali, muache mama yangu tafadhali. Na baba, kama ulikuwa unajijua wewe ni baba bora, ungejua tumezaliwa lini, ungekuwepo katika maisha yetu, lakini hujawahi kuwepo katika maisha yetu. Ulichojua ni kumpatia mama yetu ujauzito. Narudia tena, kumpatia mama yetu ujauzito na kumtelekeza. Sijawahi kukuona tokea nikiwa mdogo. Wapi ulipo? Uliwahi kuleta Pampers hapa? Uliwahi kuleta chochote? Wewe ni baba gani? Baba jina.
Sasa kama mama yako alibeba majukumu ya ubaba na umama, ulitaka mimi nifanye nini? Eti ulitaka nifanye nini? Sikiliza nikwambie Emily, mimi ninayezungumza hapa ni baba yako. Kwa hiki kajumba ambacho mnakaa huku, sija ukajidai kwamba unaweza ukanigombeza vile unavyotaka. Mimi ndo ambaye nitakayeamua kila kitu kinachotakikana kuamulika, na ninataka huyu Erika azikwe kifalme. Unanisikia vizuri wewe? Najua unafanya kazi na unaweza kumzika dada yako vizuri, na si mama yako aliwasomesha. Sasa ulitaka mimi nije nifanye nini hapa? Niwe nini je nikae na huyu mama yako ambaye ana kisirani? Eh? Wewe ni mtoto. Ukisha kuwa na familia yako na nyumba yako unaweza ukabweka vile unavyotaka kubweka, lakini usije ukanibwekea mimi, na mimi nitaamua vile nitakavyoamua, na hamna cha kufanya, hamna chochote cha kufanya.
Mzee Wilson, jaribu kufanya chochote. Heshima tuliyokupatia usivuruge. Na wewe sio wa kunipangia mimi namzikaje dada yangu. Umekuja na shilingi ngapi? Baba, tafadhali usivuke mipaka yako. Mpenzi, ina maana umeshachoka na penzi letu? Yaani hata kunitafuta hunitafuti. Nimekupigia simu, hata kushika ushiki, unijibu. Ni nini kinachoendelea? Yaani nimeuliza mpaka kufika hapa. Nimeenda ofisini kwako naambiwa hujawahi kufika. Una muda mrefu kidogo. Huwa unakaa tu nyumbani. Eti Gabriel, nilidhani wewe ndo mwanaume wa maisha yangu. Nilidhani umekuja kukamilisha furaha yangu. Sasa vipi tena? Mbona umechoka mapema? Nini ambacho kimetokea? Na basi hata kama umtaki mtu, unamweleza.
Unajua namna gani ambavyo nilikuwa nakupenda na tayari nilishajitolea maisha yangu mimi kuweza kuwa na wewe. Sasa kwa nini unayafanya haya eh? Eti kwa nini unayafanya haya? Sio vitu vizuri kuweza kufanya hivyo. Unaniacha njia panda, sielewi.
Adela, unafikiri hata mimi kwangu ni nzuri kwamba nikaweza kukaa tu ndani? Nina mambo mengi katika akili yangu. Ni kweli hata mimi nilikupenda na nilikuwa tayari nataka nianze familia na wewe, lakini kwa sasa nikwambie tu ukweli, hiyo familia haiwezekani. Mimi ni kama tu mfu, nasubiri muda na wakati wowote niweze kuondoka katika hii dunia. Sioni haja ya kuweza kuendelea kupata shida za hapa na pale na kuweza kuwapatia watu wengine shida. Adela, nisamehe sana kuweza kukuambia namna hii, lakini mimi ningekuwa ni wewe, ningekwenda kwanza hospitali niweze kucheki afya yangu, kwa sababu mimi unayeniona hapa, muda na wakati wowote nimegundua naweza nikaondoka, na sina cha kufanya. Ni bora nikae tu huku nyumbani nisubiri wakati uweze kufika.
Mbona sikuelewi eh? Wakati wa nini ukafike? Niende hospitali kufanya nini? Una shida gani Gabriel? Gabriel, unaumwa na nini eh? Mbona umekata tamaa? Hebu niambie, changamoto ni nini ili niweze kuelewa. Unanitisha, unanifanya naweweseka. Kuna kitu gani ambacho kinachokufanya mpaka unakuwa hivyo? Funguka, niambie ukweli, wacha kuongea maneno kwa vificho. Unasubiri wakati wa kufa eh? Nani ambaye amekwambia kwamba unakufa? Eti mbona ulikuja kwangu na furaha? Ulikuwa ni mtu mwenye tumaini kubwa na ulihitaji watoto. Imekuwaje tena? Hebu niambie, manake kuna kitu hapa hakiko sawa. Kuna kitu hakiko sawa kabisa. Mzee Gabriel, unajaribu kunificha. Nieleze ukweli.
Hata nikikueleza ukweli, una kitu chochote ambacho unaweza kufanya Adela? Huwezi kubadilisha maisha yangu, ndio yameshaharibika, ndo nimekuwa hivi nilivyo. Sina mtu yoyote ambaye atakuja hapa aje anisaidie kwa jinsi ambavyo nilivyoishi na watu. Sijui hata ni nini kilinikutanisha na huyu Amida. Siku ambayo nilikutana na yule Amida, hiyo siku ilaaniwe, tena ilaaniwe kweli kweli, kwa sababu ni siku imebadilisha mpango mzima wa maisha yangu. Nimekaa kama yani ninajificha kama vile nawindwa. Sielewi maisha yangu, mbona yamekuwa na giza kikali namna hii? Adela, tayari nimeshakuwa na matatizo makubwa. Sitaki matatizo tena, sitaki kabisa, yani kuweza kupata matatizo zaidi. Mimi ni mwathirika.
Unasemaje Gabriel? Wewe ni nani? Na maana ulikuja kwangu kuniua?
Afadhali nimekuona wewe, umekuwa rafiki na Cindy kwa muda mrefu. Ni mtu ambaye nimekuwa nikimkuta naye mara kwa mara. Unamjua rafiki yako. Tafadhali naomba umwambie rafiki yako aachane na maisha yangu. Kama kuna mtu ambaye amemtuma aje aniharibie katika maisha yangu, mwambie amefeli. Hiyo mimba ampelekee yule Okago, mimba yake ya yule mzee. Mimi kama Mr. Lee nimerudi nyumbani kwangu, niko na mke wangu na nina furaha iliyo isiyo na kifani. Umesikia? Naomba umfikishie rafiki yako hayo, asijaribu hata dakika moja kunyanyua mguu wake na kuja mahali popote ambapo nitakapokuwa nimekaa. Fedhuli baradhuli mkubwa huyo, mwenda wazimu.
Jamani, mbona makubwa haya? Wapendanao nyinyi leo mwatukana na hivyo. Sikiliza nikwambie shemeji, kiukweli hata mimi niliumia, niseme tu ukweli. Bora angekuambia ukweli kwamba mimba ilikuwa ya Okago, kwa sababu yule bwana kweli hana pesa, lakini ana mbegu za kiume ndio aliyempatia. Yeye kaja kubeba mimba ili aweze kuwa mnufaika. Mali zako zilimvuta bwana. Na nyinyi wanaume wakati mwingine, kwani ulishindwa kwenda hospitali kwenda kupima?
Shemeji, sikiza nikwambie, maji yashamwagika, na kiukweli kama umegundua ni bora umegundua, bora umegundua mapema, kwa sababu sasa hivi nakwambia ungekuwa kwenye ndoa, kilio ambacho ungelia ni kilio cha makamasi, na kutakuwa hakuna mtu mwingine yoyote ambaye angeweza kusaidia, kwa sababu kwa mtu wako huko ungesha ya bananga. Una mke mzuri wewe, tulia. Watoto uswahilini sie tuwache. Na yule ninavyomjua sasa hivi apika dawa.
Mwambie kikinipata kitu chochote, tayari familia yangu yote inajua. Anapika dawa, si ndio? Mwambie hizo dawa apike na anywe yeye, atoe laana ambayo yuko nayo, kwa sababu hiyo ni laana. Ni mshenzi. Anawafanyaje wanaume hivyo? Anafikiri kwamba angeweza kupata mali kirahisi? Alifikiri kwamba mimi ni mpumbavu? Siku ya kwanza tu nilivyomwambia kwamba sina chochote, maneno aliyokuwa anaongea, nilijua amekuja kwangu kwa sababu gani. Mimi sio mtoto mdogo, ni mtu mzima. Nina maamuzi yangu na ninajua ni nini ambacho ninatakiwa nifanye. Sasa mwambie huyo rafiki yako, mimi sio kengemaji mwenzie, akae mbali na mimi. Na tafadhali, mimi sio shemeji yako. Ni watu tu tumekutana barabarani, salamu iishe. Undugu, jamaa, urafiki na nyinyi sitaki. Tafadhali, sitaki kabisa.
He, hata mimi jamani, kwani mimi nimefanya nini? Ndugu yangu, mimi sijafanya kitu chochote. Kama chezo kacheza huyo Cindy, mi mwenyewe kafuta urafiki na mimi, kisa nimemwambia kwamba ukweli wa mambo, wanaume za watu wanaume za watu tu, na watabaki kuwa wanaume za watu. Bora ujipigepige mwenzangu, tutafute wanaume zetu. Mwenzangu sasa hataki kunielewa. Haya bwana, mimi nimekusikia yote ambayo unasema, na mimi nitamfikishia mama yake. Mama yake yupo, mama yake mtu swafi, sio kama mtoto wake. Nitaongea naye kwa sababu mie na huyo Cindy sasa hivi hatuongei. Atamfikishia mwanaye. Lakini pia ndugu yangu, na wewe uwe makini. Pekupeku unamwacha mke wako kule mzuri kama kitu gani, unakimbilia nini? Nakwambia na angekuchanganya kichwa hicho. Ah, mbona nywele ungeziona zimeota mguuni? Shauri yako nakwambia.